As you can see, nimejiandaa kwenda kanisa. Leo ni Jumapili, naenda kanisa. Na kuna kitu moja mimi inanimboesanga sana nikienda kanisa. Sana sana huku Nairobi, hata Machakos town, hata Kathonzweni I saw that thing. Unajuanga hii ni January na ile shira iko na watu, tafadhali mapasta. Sana sana maprogram, hata mapasta sio sana. Kama ni kusikilia program ya kanisa, wacha kuambia watu saa yote, salimia, turn to your neighbor, salimia, turn to your neighbor, salimia, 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 salimia. Kwa tumekuja kwa advertise sawa kujisugua misuli. Sometimes tunakuanga na stress bwana. Eh? Unaambia mtu salimia on your left, akingeuka ni landlord. Utafanya nini? Na tuliachana December na sikulipa pesa ya house. Ukingeuka pande hii ni mother in law ama father in law, utasalimia nani kati yao na hujalipa mahali pande hii na pande hii hujalipa rent? Program za ingine. Ukiangalia nyuma yako ni bibi yako ama bwana yako, na kulikuwa kimeumana ukitoka kwa nyumba. Hai, be serious. Kwanza hapa Nairobi hapa kuna vituko, na tukipigia watu simu huko tupate pesa ya sadaka, at least kanisa iende vizuri, wamezima simu. Kevin alinikopa pesa wakati akienda Nairobi, akaniambia nikifika tu hivi pesa yako ndakutumia kwa simu. Sasa hii mwezi unaisha, pesa yangu hajatuma. Brian naye ni hiyo, watu wa vituko tu wa Nairobi na wanaishi kwa sewage. Sasa yote hapa ni kujichocha tu, wanafanya wanafanya wanafanya, mkwende huko. Mimi naenda kanisa saa hii na mambo ya kuambiwa salimia huyu na huyu na huyu, kusalimiana ni baadaye.